Ray C awataka wakongwe kurudi kufanya mziki. Ni mwanamziki Ray C ambapo mmoja wa wanamziki wa kizazi cha dhahabu cha Bongo Flava ameibuka mjadala kupitia posti yake kwenye Instagram akiwataka wasanii wa zamani kurejea studio. Ray C Tanzania anahoji ubora wa mziki wa sasa na kudai kuwa nyimbo nyingi za kizazi kipya hazikai muda mfupi masikioni mwa watu. Kauli yake amezua mjadala mgumu. Je, mziki wa sasa ni wa muda mfupi au mfumo wa biashara umebadilika? Ray C anasema kwamba mziki hauna umri na kama msanii bado ana sauti basi anapaswa kurudi studio. Hoja yake ina mashiko kwani mziki wa zamani bado unasikilizwa na mashabiki wengi, lakini je, hilo linatosha kuwashawishi wakongwe kurudi? Kiwanda cha mziki kimepitia mabadiliko makubwa kwa miaka 20. Ujio wa digital streaming umewatawala soka, huku namba za stream na followers zikiwa na mchango mkubwa kwenye mafanikio ya msanii. Katika mazingira haya, wasanii wa zamani wengi wamepoteza nafasi zao kwa sababu ya kutokuwa na ushawishi mkubwa kwenye majukwaa ya kidigitali. Kwa mujibu wa Ray C, wasanii wa zamani wanapaswa kuachana na hofu na kurejea studio, akisisitiza kuwa viewers na stream sio kipimo cha ubora wa msanii, lakini ukweli ni kwamba mafanikio ya kisasa yanategemea zaidi ushawishi wa digital. Wasanii wapya wamewekeza kwenye mitandao ya kijamii, kampeni za digital marketing na collaboration za kimkakati ili kufikia mamilioni ya wasikilizaji. Ikiwa wasanii wa zamani wanataka kurudi kwa mafanikio, watapaswa kuelewa mfumo wa sasa. Ujio wa mitandao kama TikTok, YouTube na Boomplay umebadilisha jinsi mziki unavyosambazwa na kupokelewa. Kwa hiyo kurejea studio pekee hakutoshi, wanapaswa kujifunza jinsi ya kujitangaza na kufikia mashabiki wa kizazi kipya. Ray C anahimiza wasanii wa zamani kurudi studio, lakini swali ni je, wataweza kushindana na kasi ya vijana wa sasa? Wasanii wa zamani wana akiba kubwa ya uzoefu, lakini bila kujifunza mabadiliko ya mfumo wa sasa, kurejea studio pekee hakutowapa nafasi ambayo Ray C anatarajia. Mziki ni sanaa inayobadilika. Baada ya kushindana, labda njia bora ni kushirikiana na wasanii wapya, kujifunza kutoka kwao na kutumia mbinu mpya kuwasilisha mziki wao kwa mashabiki wao wapya. Aliweza kutoa maoni hayo wadau tofauti tofauti baada ya msanii Ray C kuwataka wasanii waweze kurudi studio. Kwa mjibu wa Ray C ambaye alidai kwamba oa, wasanii wa zamani rudini studio, I say game bado linawahitaji sana, maana ni mwenyewe muda mwingi nasikiza nyimbo za wasanii wa zamani, naona hizi za sasa hivi hazikai sana masikioni, zinapotea haraka.